Kama yupo basi mama yake na Mbogo nije nimsalimu, kama yuko mbali. Haya jamani, Wachara ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mbogo yuko wapi mama? Huyo yuko wapi mama?
Huyu hapa anakuja.
Haya, twende tukamsalimu. Mwakata Malalauri, hali yako naendeleaje? Miguu. Mungu atakusaidia sana mama. Njoo tupige picha basi hapa kidogo. Haya. Mungu atakusaidia mama. Mama, nakupa hii hapa kusaidia kununua leo kwa ajili ya iweke humo kwenye nani yake. Wasiibe mama eh. Mungu akubariki sana. Haya, asante sana. Haya mama, asante sana. Ugua pole, Mungu atakusimamia. Haya. Ndio. Amina. Haya, asante sana. Haya, amina mama, asante sana. Basi nashukuru ulituletea Mbogo, anafanya kazi nzuri, anatusaidia. Basi na Mungu akujalie upone vizuri. Haya, asante sana. Na kusalimu. Waziri anataka kusalimu kidogo. Kangi Rugore ruko wapi? Na wewe toa hela hapa hapa. Wewe si ulioa mke wako huyu. Hizo hela mnazitunza, hawa wafipa wanaweza wakazichukua. Haya mama, asante sana. Jamani, asanteni sana. Hamjambo sana. Wote mnataka kuwa masista. Mtafika kabisa eh? Haya, mkwepe vishawishi vya shetani. Haya. Haya. Asante. Tumwambie mbunge.
Tangu 2003 Pelesevelanda alikuwa anafanyia Dar es Salaam kwenye Temeke.
Ndio. Ndio. Ndio, hospitali.
Alikuwa bibi afya.
Ndio.
Sasa tangu 2003 mpaka leo tumefuatilia, tumechoka.
Ndio. Ndio mama.
Sasa hivi kuna nini? Hata mzee wangu aliyekuwa anafuatilia ameparalaizi, sasa hivi yuko kitandani, hata chakula tampa nini?
Ndio.
Na hela za mwanangu ziko Temeke.
Ndio.
Ndiyo naomba baba, nakuomba sana, naomba
Ah, mama usipige magoti. Magoti ni Mungu tu, mimi ni binadamu.
hata wewe ni Mungu wa pili, kwani umetuokoa vitu vingi.
Hapana mama.
Ona tunavyotembea. Na kushukuru sana baba, na kushukuru sana. Tunalala kwenye hali, wanalala kwenye umeme, tulikuwa hatuuoni.
Huyo mtoto wako alikuwa anaitwa nani huyo marehemu?
Pelesevelanda Daudi Sato
Alifariki 2003.
2003 mwezi wa 12 tarehe 20.
Kioba. Kiobe. Hebu njoo hapa. Pole mama, pole.
Tukifati. Asante sana mzee. Sasa hivi hawezi kutembea.
Ambaye ndio mume wako naye ameparalyze.
Ndiye alikuwa anafuatilia
Hebu andika hii, andika hilo jina. Hebu rudia tena mama jina tuliandika.
marehemu Pascal na ni Pelesevelanda Daudi Sato.
Alikuwa anafanya Temeke.
Alikuwa anafanyia kazi Temeke,
Alikuwa bibi afya.
alikuwa bibi afya tena mzuri tu kabisa. Baba, unaniona hivi?
Wewe mtani wangu wewe, unasema alikuwa mzuri wa sura wa kazi.
Kwa kazi, kwa kazi, maana yake amekufa, niko pale.
Ah, ndio mama, nakutani. Alipokuwa akifariki ulikuwa naye. Haya, una namba ya simu mama?
Namba ya simu ninayo, sijui nimpate Jose.
Ah, sasa mama wewe usiwe na wasiwasi. Sisi tutaitafuta. Alifariki 2003.
Alifariki 2003 tarehe 20 mwezi wa 12,
Ndio. Andika hapo tarehe. Mama wewe ni kipanga kweli, hongera sana. Tarehe 20 mwezi wa 12.
mwezi wa 12 2003.
Haya. Una mtoto wako hapa mkubwa mwenye ambaye tunaweza tukawa tunafanya naye mawasiliano.
Yupo Joseph Sato.
Nani? Joseph Sato yuko wapi? Haya, Joseph Sato njoo hapa.
Aha.
Joseph Sato, una namba ya simu?
Namba yako.
Haya, hebu itoe hiyo namba ya simu. Sogea hapa kwa bibi, kwa mama. Hapo hapo.
07 68 57 82 11. Joseph. Ndio.
Haya, watakupigia, watakuwa wanakuuliza ili kusudi tukafuatilie sisi wenyewe. Mama pole.
Sante sana baba, sante.
Ndio, pole sana mama, lakini tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote.
Yote baba, ntashukuru.
Basi chukua na haka kahera, utakwenda kumtunzia baba aliye paralyze huko na mama usipige magoti.
Mungu akusaidie rais wetu.
Mama usipige magoti. Ndio mama.
Nakwambia Mungu anajua yote, ametuletea.
Amina.
Ni mtu mwenye unapenda wanyonge kama sisi tunaohangaika hivi.
Ndio. Amina mama, mama akutunze. Wewe unaitwa nani?
Paskali.
Haki yake yule mtoto wako lazima aipate. Haya, asante. Mungu akubariki mama, asante sana. Jamani, poleni nimewachelewesha wengine shughuli zenu, mnisamehe sana.